Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhsaru nnasi safqa, mtu ambaye kwamba biashara yake ndio imehasirika zaidi. Asema rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi, ni mtu ambaye kwamba ameingiza mikono yake katika matumaini yake na matarajio yake, yani majuhudi yake yote ameatia katika matarajio yake katika huu ulimwengu. Mimi niwe na cheo kadhaa, mimi niwe na nafasi kubwa, mimi niwe na miliki kitu kadhaa. Matarajio makubwa makubwa alikuwa nayo, lakini walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, masiku hayakumsaidia katika kutimiza yale malengo yake, akafariki kabla ya kutimia hayo, na masiku ameyapoteza, amekwenda mbio, ametoa jasho, ametumia afya yake na wakati wake, lakini pia hakuweza kutimiza. Asema Mtume, fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika hii dunia bila zadi yoyote, hana chochote ambacho kwamba anakwenda kumkabili nacho Mwenyezi Mungu kwa mimi hizi ni amali njema nimezifanya ya Rabb. Asema wakadima ala Allahi bighairi hujja, na akaenda kwa Mwenyezi Mungu hana hujja yoyote. Atajitetea vipi? Ikiwa ni umri umepewa, ikiwa ni afya umepewa, ni faragha umepewa, kila sababu ya kukuwezesha wewe kufanya amali njema umepewa, lakini hukufanya. Uenda kujitetea kwa lipi ni kwa Mwenyezi Mungu? Ama uenda kujitetea na lipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akhsaru nnasi safqa.